Hey, mtazamaji wa Center Zone Plus TV. E bwana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi kama ilivyo kawaida yetu, na siku ya leo kama ambavyo unatazama mtazamaji wetu, niko na wageni hapa, na wageni ambao niko nao siku ya leo, niko na uongozi wa TULCA Awards moja kwa moja, kama ambavyo nafikiri kama umeweza kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri umeweza kugundua kuna kitu ambacho kina kuja kufanyika nafikiri mwisho wa wiki hii tarehe 26 mwezi huu wa 4. Na hapa mbele yako niko na mwenyekiti wa TULCA Awards na atakuja kuwatambulisha wenzake ambao ameweza kuambatana nao hapa studio kwetu. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mwape. Habari mwenyekiti?
Salama, kwema chief.
Kwema kabisa. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako ili mtazamaji wetu aweze kufahamu zaidi.
Okay, kwa majina yangu ninaitwa Rovaldo Munishi.
Yes.
Ndiye mwanzilishi wa jukwaa la TULCA Awards, lakini mbele yenu leo tuko pamoja na kamati nzima na uongozi wa TULCA Awards kusudi kuwajuza umma ni nini ambacho tunaenda kukifanya.
Okay. Unapozungumza pengine TULCA Awards tunamaanisha nini labda?
TULCA Awards ni kifupi cha maneno Tanzania Universities Leadership Conference and Awards. Sasa katika dhima na lugha yetu adhimu ya Kiswahili, hizi ni tuzo za sanaa na uongozi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Tanzania. Sasa vyuo vikuu vya Tanzania ni vyuo vyote Tanzania, lakini jukwaa letu linapita kwa mikoa kwa mikoa.
Okay.
Ndio.
Kwa mara hii sasa tuko Dodoma.
Kwa mara hii tuko Dodoma ambapo mwisho wa hili wiki tarehe 26 mwezi wa 4 2025 tutafanya tuzo zetu mkoa wa Dodoma katika ukumbi wa Nyerere Hall.
Okay.
Ndio.
Maeneo gani?
Nyerere Hall, mipango.
Okay. Sawa, tunapozungumzia labda TULCA Awards na watu pengine ambao wanahitajika kushiriki kwenye hizi tuzo pengine ni watu wa namna gani?
Okay, TULCA Awards kama mwanzo tulivyosema ni linahusisha wanafunzi wa vyuo Tanzania. Sasa kwa mantiki ya kwamba tunapita mkoa kwa mkoa na wakati huu ni mkoa wa Dodoma. Sasa ikiwa ni muda rasmi kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu, vyuo vya kati vya Dodoma. Na mchakato ulianza muda mrefu kidogo.
Okay.
Watu walifanya application, watu wakafanyiwa interview ya kuasesiwa kwamba je, hawa wanafaa?
Yes.
Je, hawa ni wanafunzi kweli? Baada ya kupitia ule mchakato, kamati ikajiridhisha, kamati ikaweka kwenye mfumo, sasa wanapigiwa kura na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tarehe 26 washindi wataenda kukabidhiwa tuzo zao kwa heshima kubwa.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ni mchakato mzuri na ni mchakato ambao unahusisha wanafunzi moja kwa moja ambao ni jamii ya kesho. Sisi tunafanya hiki katika lengo kubwa la kuweza kumuempower kijana, kumpa nafasi ya kuweza kugeuza kile kipaji chake kikaweze kuwa namna moja ama nyingine ya kumuongeza kiuchumi.
Yeah, okay. Yes.
Kwa hiyo tusiishie kufanya kipaji kama sehemu ya kufurahisha, tusiishie kufanya kipaji kama sehemu ya kitu cha ziada, bali kipaji kiandamane moja kwa moja na elimu yako na kikufanye ukaweze kuongeza kitu kingine zaidi.
Yeah, okay. Yes. Yeah, okay. Kama ambavyo umeweza kuzungumza hapo awali kwamba umeambatana na uongozi.
Ndio.
Yes, sasa tuweze kwa upande wa kulia huku aweze kumtambulisha, lakini pia na yeye aweze kuzungumza kidogo kuhusiana na hili jambo.
Okay. Okay, sawa, asante. Upande wangu wa kulia niko na ndugu yangu Charles Mgalula.
Yes.
Na kushoto tuko na ndugu Peter Mashiku.
Yes.
Nadhani kwa nafasi zao watajitambulisha wenyewe na wakaielezea umma kwa ufupi ni nini ambacho tuko tunafanya hapa.
Okay. Okay, moja kwa moja hapo, habari ya wakati mzee?
Salama kabisa. Habari ya wakati wako?
Karibu sana.
Asante kabisa, asante sana. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Charles Mgaula, kama mwenyekiti aliponitambulisha hapa. Ni katibu na nipo kwenye kamati ya uandaaji wa tuzo za TULCA Awards 2024-25 Dodoma.
Okay.
Naam.
Pengine kwa nini leo mko hapa studio za Center Zone Plus TV?
Tuko kwa ajili ya kuzi introduce hizi tuzo na kuendelea kupush.
Pengine TULCA Awards zinatarajia kufanyika bila shaka msema tarehe 26. Okay, na pengine labda namna ya upatikanaji ama namna ya ushiriki pengine ikoje kwa watu ambao pengine wanatamani kushiriki na pengine mpaka hivi sasa bado hawajaanza kujua namna ambavyo wanaweza kushiriki?
Okay, swali zuri.
Ushiriki ni walengwa ni wanafunzi. Wanafunzi wa vyuo vyote Dodoma ambao tumewafikia, na mpaka uwe mshiriki au unahitaji kushiriki lazima uwe na ticket ambayo itakutambulisha kuingia siku ya tarehe 26, siku ya Afra Nyerere Hall Mipango. Na tiketi zipo vyuo vyote, vyuo vikuu na vyuo vya kati Dodoma, vyuo vyote. Yaani vyuo vyote sasa hivi tiketi zimeshawafikia. Ziko zina run kwenye vyuo vyetu. Kwa hiyo kuna tiketi ambazo zinaanzia bei ya chini ni shilingi 10,000, kuna za 50,000 na VIP ni 100,000. Kwa anayeweza kupenda kushiriki kwa VIP basi anaweza kupata tiketi zake.
Okay.
Kila chuo kama nilivyosema, kila chuo tiketi zipo kwenye uongozi wa chuo. Yeah.
Okay, pengine labda ni vigezo gani tukiachilia mbali labda pengine na wanafunzi, pengine kwa kuwa mwanachuo, pengine ni kigezo gani ambacho pengine mnakiangalia hasa ili mtu aweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki hizi tuzo zenu?
Hakuna kigezo kabisa, lakini ukipenda hata mtu back tofauti na mwanafunzi unaweza kushiriki, kwa sababu kuna wageni ambao wanatoka nje ya mkoa, wengine wanatoka nje ya vyuo pia. Tunaweza kuwa nao siku ya event au siku ya hafla ya kugawa tuzo tarehe 26 mwezi huu.
Okay.
Kwa hatuna limit kwamba ni wanafunzi peke yake ambao wataweza kushiriki siku ya hafla hiyo. Hapana.
Okay, japokuwa kwamba lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwa support wanafunzi.
Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwasupport wanafunzi wenye vipaji ambao wanaonyesha vipaji vyao. Lengo kubwa ni kuwapush na kuwakutanisha na sehemu husika, kwa sababu kauli mbiu yetu ni connect to the connection.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, nirudi upande wangu wa kushoto. Niko na ndugu yangu mwingine ambaye pia atajitambulisha, anaitwa nani? Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Peter Mashiku kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti.
Yes.
Mimi nipo katika uratibu wa hizi tuzo pia. Ndio.
Okay, pengine unaratibu katika upande gani?
Mimi nipo kwenye maandalizi. Mimi ni mtu sana, mimi napenda sana kujishughulisha shughulisha, kwa hiyo nipo kwenye maandalizi. Kwa hiyo mkiona mambo yanakamilika kule, ujue na mimi nipo pale.
Okay, kwenye vinywaji ama nini?
Vyovyote vile unavyoona pale. Yaani hiyo siku ukifika hiyo, ukiona matukio yametulia, mapambo nini, ujue mimi nipo pale.
Ndio. Yeah, okay. Sawa, pengine nini ambacho nawaambia washiriki wa tuzo hizi za TULCA Awards?
Kwanza mimi niseme kwanza kuna mambo kama makuu kama matatu hivi ambayo ndo tutaenda kuyafanya siku hiyo. Jambo la kwanza litakuwa ni mjadala au panel discussion ambayo itahusisha washiriki na taasisi mbalimbali ambazo watakuja kujaribu kuwafundisha au kuwasaidia wao katika kukuza vipaji vyao, lakini pia kuwaelekeza mambo mengine tofauti na kuhusu elimu na kuhusu maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na taasisi kama UTT AMIS ambayo tunasema UTT AMIS wanahusika na hisa sokoni. Kwa hiyo wale watu watakuwa wanasaidia umuhimu wa kuwa na hisa, na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinajihusisha na elimu na nyingine ambazo zitakuwa zinahusisha watu ambao disorders wale.
Yeah, okay.
Lakini lipo jambo la pili ambalo ndilo jambo kuu, jambo la utoaji wa tuzo. Ambalo litafanyika hiyo tarehe 26 kama walivyosema, kuanzia mida ya jioni jioni hivi, mida ya utulivu utulivu, hapo watu wametulia.
Okay. Pengine labda unaweza kututajia muda ili watu waweze kufahamu.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Kwa muda ambao tumeupanga hasa ni kuanzia saa 1:30 ndipo tunatarajia kuanza kupokea wageni.
Yeah, okay.
Lakini kama ukiweza kufika hapo wewe na tiketi yako njoo.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa, nirudi kwa mwenyekiti. Pengine faida ya kushiriki TULCA Awards 2024 2025. Yes. Faida ni zipi labda kwa mshiriki?
Okay, faida ni nyingi.
Yes.
Kama mwanzo tulivyoanza kwa kulitambulisha, ni jukwaa ambalo linabeba dhamana ya kuwatambulisha wanafunzi kwa umma.
Yes.
Sasa tunapokutambulisha kwa umma inamaanisha ni tunaionyesha dunia kwamba fulani anafanya kitu fulani. Na adhimu yetu kubwa ama lengo letu kubwa la tuzo zetu tunasema we connect to the connection, kwamba wewe Director Bahati, tunakuchukua na kipaji chako, tunakukutanisha na mtu sahihi anayeweza akakujenga kwenye hiyo kipaji chako na hiyo nafasi yako.
Yes.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao watashiriki wataibuka washindi, na ambao wameonyesha uwezo zaidi hata kama hajaibuka mshindi wanaweza kupata nafasi ya kukutanishwa na watu sahihi zaidi. Kumbuka kwamba lengo kubwa tumesema ni tuzo za uongozi na sanaa.
Kwa karama ya kawaida na dunia yetu ya sasa tunahitaji uongozi katika kila sekta. Uongozi katika familia, uongozi katika biashara, uongozi katika kila kitu ambacho kinahusisha maisha ya kila siku ya binadamu. Kwa hiyo mtu huyu anajengwa kiuongozi na ili aweze kufanya kwa nafasi ya mbele zaidi.
Okay.
Aweze kufocus kwamba nawezaje kukifanya kipaji changu kiwe biashara. Nawezaje kufanya ili ninalolifanya liweze kuwafikia watu wengi duniani. Kwa hiyo faida kubwa ni tutakutanisha na watu wengi zaidi na utakuwa bora na itakuwa ni recognition ambayo itakupa nafasi nyingi mbele yako.
Yeah, okay. Sawa, pengine mmejipanga vipi ili kuweza kuepusha ama kuondokana na zile changamoto, pengine lawama kwa washiriki? Kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatokeaga kwamba hizi tuzo pengine hazijafanyika vizuri. Pengine mmejipanga vipi kama kamati, lakini pia kama uongozi ili kuwatoa shaka washiriki?
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa swali zuri kama hilo. Labda ningeuelezea mchakato ulivyokuwa ili kuonyesha ni jinsi gani washindi watakaopatikana ni washindi sahihi kwa muda sahihi na kwa vigezo sahihi. Tuzo zetu zimeenda mbele zaidi, ni zaidi ya tuzo kwa sababu zina kufanya kabla ya kuweza kuwa umeshiriki, tutachuja kwamba je, unafaa kushiriki TULCA Awards? Baada ya kujiridhisha kwa ushirikiano mzuri wa serikali za wanafunzi kwa vyuo husika, basi hawa washiriki wote watafanyiwa interview. Interview hii ni constructive interview ambayo inamjenga mtu. Wewe unaimba, ni jinsi gani, kipi uongeze, kipi upunguze ili uweze kuwa mwimbaji mzuri. Wewe ni director, wewe ni kiongozi, wewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo ni kipi uongeze, ni kipi upunguze uweze kuwa bora na mshindi sahihi. Kwa hiyo hatuishi tu kupigiwa kura, ila unafanyiwa interview ambazo zitakupa point. Tena baada ya interview unapigiwa kura. Kwa hiyo washindi kutokana na team of judges ambavyo watahusika.
Kumekuwa kuna dhana potofu kwa baadhi ya watu ama jamii. Unakuta kwamba pengine kwa watu ambao pengine wanajihusisha pengine na issue za modeling na umisi kwa ujumla, unakuta kwamba kwa the way pengine ile wearing style ambayo unakuwa nayo inasababisha kwamba jamii ione kwamba ni watu ambao kama wamepotea. Pengine nini ambacho unakizungumza ukiwa ni miongoni mwa mafounder wa hizi awards ambazo pia lengo lake ni kwa ajili ya kuwasupport hawa vijana?
Kikubwa ni kuwa push vijana. Kuwa push vijana, lakini kuonyesha kwamba kufanya modeling au miss sio zana potofu. Japokuwa kuna scandals zinakuja kwamba watu wanaofanya modeling, wanaofanya miss wapo eneo fulani au ni watu wanaofanya issue potofu. Aidha wanajikita sana kwenye ushoga, mahusiano ya jinsia moja, lakini sisi lengo letu ni kuwakutanisha na watu wahusika ambao wataweza kuwaweka mstari unaofaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo kwa upande wangu wa kushoto, pengine nini ambacho unahakikishia pengine jamii na watu kwa ujumla kwamba pengine issue za modeling na umisi sio dhana, yani wasiwe na dhana potofu kuhusiana na hivi vitu?
Kwanza nashukuru kwanza kwa swali hili. Mimi napenda nitoe mfano. Leo hauwezi ukasema umisi ni kitu kibaya na kati tunaona baadhi ya viongozi wazuri tu wapo kwenye walikuwa ni mamisi. Kwa mfano namchukulia mfano Hoistemu ambaye anawakilisha nchi kule Uswizi. Unaona? Lakini pia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Unaona wanafanya vizuri sana kwenye nanilia serikali. Sasa utasemaje kwamba wao yani umisi au modeling inafanya vitu vibaya? Unaona? Kwa hiyo watu kama yani tusio na dhana potofu za kuwapotosha watu au kuwagandamiza watu, na tukiangalia kwa sasa hivi dunia ndio inapoendea huko. Unaona? Watu wanapenda kupendeza, watu wanapenda kufanya nini. Kwa hiyo wao wanajaribu kutusaidia sisi jinsi gani ya kwenda na sawa sawa na mitindo ya maisha, jinsi ya kuvaa nini hivyo.
Kwa hiyo nadhani watu waache hizo mila potofu za kuamini kwamba umisi labda unaleta vitu vibaya katika jamii.
Okay. Mimi ni kwamba tuamini kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine, si ndio?
Yeah, ile ni kazi kama kazi nyingine na ina kipato, kwa sababu ukiangalia watu wengi pia wana kipato, na ukiangalia mamisi wengi sana ni wasomi.
Okay.
Mamisi wengi sana ni wasomi. Ukimwangalia hata yule Miss Dunia aliyepita, tunaangalia ni ndani ya miaka 24 tu tayari ana degree mbili, na degree ya sheria, lakini pia alikuwa na NGO ambayo aliweza kufika hata hapa Tanzania akaweza kuwasaidia watoto wengine. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusichukulie wale watu kwamba wanaipotosha taifa au wanapotosha mila zetu.
Okay.
Ni jambo la muhimu sana na watu wapo, na niseme ni talent kama talent nyingine, na watu wajaribu kuwasapoti, wazazi wawasapoti watoto wao ili mradi tu waende katika ile njia ambayo iko safi, wanakuwa hawaharibu sheria za nini za nchi. Hiko ndio kitu la muhimu ya.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mambo mengi sana kutoka uongozi wa TULCA Awards, ambapo tunatarajia tarehe 26 mwezi wa April ama mwezi huu zinakwenda kufanyika hizo tuzo maeneo ya Mipango pale. Hivyo basi kwa wewe ambaye unatamani kushiriki ukiwa mkazi wa Dodoma pengine na maeneo mengi tu, hata ukitokea hata Dar es Salaam, popote pale ambako pengine unatamani kushiriki hizi tuzo, basi unakaribishwa sana Dodoma ili uweze kushiriki hizi tuzo. Na tuko mwishoni kabisa, niweze kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kutaja mawasiliano yake, lakini pia hata platform ambazo wao wanapatikana. Karibu.
Asante. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, watu wote wanaweza wakatupata kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Yes.
Kwa Instagram, TikTok na mitandao mingine. Tunapatikana at Leadership Conference 2025.
Okay.
Kwa ukifika pale kwenye page kila kitu tuna report kule. Lakini zaidi kwa mawasiliano, kusudi ujue namna gani unaweza kufika, namna gani unaweza kushiriki, na wengine labda wanaweza wakataka kusupport, kwa sababu hatuishi Dodoma tu, tutapita mikoa mingine. Tumeshafanya Mbeya na tunaenda kufanya mikoa mingine zaidi, ili kwa baadaye tuweze kuwafikia wanafunzi wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunapatikana kwa nambari za simu 06 24 67 73 28. Lakini pia tunapatikana kwa nambari nyingine 07 14 00 51 31. Kwa mawasiliano hayo unaweza kujua ni namna gani unaweza kushiriki pamoja na sisi katika TUCLA Awards 2025 na miendelezo mingine ambayo itakuwa inafanyika kwa siku za mbeleni. Kifupi, sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kijana anaonekana.
Okay, niwashukuru sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mawasiliano ambayo ameweza kuyataja, lakini pia platform ambazo wanapatikana. Hivyo basi una nafasi kubwa sana kuweza kushiriki tuzo hizi, lakini pia hapa mkononi kwangu nina tickets ambazo kwa wewe ambaye unatamani kushiriki basi unaweza kushiriki, na hizi tiketi zinapatikana kwenye vyuo vyote, vyuo vikuu hapa Dodoma, lakini pia hata hapa ofisi za Center Zone Plus TV zinapatikana. Karibu sana. Kwa mawasiliano zaidi pia unaweza kutucheki pale kwenye akaunti zetu, hasa pale kwenye Instagram kuna mawasiliano yetu pale, lakini pia naweza nikakutajia kwa faida yako ni 0683 24 14 17. Piga hiyo namba ili uweze kuwasiliana na sisi hapa moja kwa moja Center Zone Plus TV tuweze kukupatia tiketi za tuzo hizi za TULCA Awards. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mape Brand. Mpaka wakati mwingine, bye bye.